Odinga. Emmanuel To na taarifa kamili.
Punde tu mpeperushaji wa bendera ya Azimio One Kenya Raila Odinga alipopanda jukwaani kumtangaza kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kuwa mgombea mwenza,
Announce tuna announce, wapi makofi?
ndipo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alipopanda jukwaani katika makao makuu ya chama cha Wiper kupasua mbarika akitangaza kuwa amejiondoa katika chama cha muungano wa Azimio One Kenya.
We have agreed to go our separate ways. OKA continues as originally established. Azimio continues as established. My name, as we speak, is before the Independent Electoral and Boundaries Commission as a presidential candidate.
Kalonzo akidai amesalitiwa na Raila Odinga ambaye alikuwa amemwahidi kuwa amemwekea nafasi ya kuwa mgombea mwenza wake, ila akampa kisogo dakika ya mwisho.
In fact, Kenyans had assumed at Jacaranda, when I said Raila Tosha mara ya tatu, I remember my brother Gideon, we meeting at the Gents. He said, for me, therefore, this is an automatic thing. I've suffered the consequences of bad faith for far too long. I mean, for how long do people expect one Stephen Kalonzo Musyoka to be the one always to sacrifice, always to sacrifice?
Ningeomba party leader na running mate.
Na kwa sababu ilikuwa ni dakika za lala salama kwa wagombea kuchagua wagombea wenza, Kalonzo akamtangaza msomi na mwandishi wa vitabu maarufu ambaye pia ni mgombea wa kiti cha useneta Narok kwa chama cha Wiper, Andrew Leteipa Sunkuli kama mgombea mwenza.
The first thing that came to my mind when I got to his house and he said, "You know what? You know what? You are going to be my running mate." I thought we are going to be jogging together.
Wakati huo huo, wafuasi wa Kalonzo walisema hawatakubali kamwe kinara wao kuchukua nafasi aliyopewa ya uwaziri mkuu kama ilivyotangazwa na Raila.
I have nominated Honorable